Kuimarisha usalama katika eneo hili. Na mimi niungane na nyinyi kwa kuwapongeza KMKM kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini kama ambavyo niliwaeleza kuwa jana Mheshimiwa Rais alikuja, na katika jambo ambalo amekuja kufanya ilikuwa ni kuja kuweka jiwe la msingi ya chuo cha uhamiaji, na nieleza kwamba mafunzo ya kwanza ya uhamiaji yanafanyika pale ya kijeshi baada ya mabadiliko ya sheria ya kuitambua idara ya uhamiaji kuwa ni jeshi. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kwamba sasa hivi idara ya uhamiaji ndio imepewa jukumu la kusimamia wanaoingia ama vinavyoingia na kutoka. Kwa hiyo ilikuwa haina nguvu ya kufanya shughuli zake ipasavyo. Unapoipa hadhi ya kijeshi, maana sasa hata hii changamoto ambayo mnaizungumza ya kulinda mpaka wa bahari itakuwa inakwenda vizuri zaidi. Ndio maana katika mambo ambayo tunataka tuanze nayo mara moja haraka sana baada ya kuweza kuwa jeshi uhamiaji kwa jeshi na kuwa na chuo chake sasa hapa Mkinga, ni kuanzisha kitengo cha uhamiaji cha wanamaji. Sasa hivi tutakapokuwa na kitengo cha wanamaji cha uhamiaji, sasa KMKM hata wakiondoka, kazi hiyo itafanywa na chombo chetu ama jeshi letu la uhamiaji. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho bado na bahati na habari njema ni kwamba kitengo hiki cha uhamiaji wanamaji kitaanzia hapa Mkinga. Kwa hiyo nataka niwape habari njema kwamba msiwe na hofu kwamba labda kwa sababu KMKM wanaweza wakaondoka, lakini tunataka tuhakikishe kwamba kuondoka kwao hakuachi hapa Umbwe, kwamba lazima tuzibe kuondoka kwao na chombo chetu kingine ambacho chenye dhamana hiyo.